Baba Levo, eh? Umekuwa chawa sana wa Diamond.
Chawa si mdudu unanyolewa nywele shuleni, shule ya msingi.
Sio chawa huyo. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Sijawahi kuwa hata kiroboto katika maisha yangu. Mimi kwa maisha yangu sijawahi kuwa hata kiroboto. Hata hatua ya kufika chawa ni hatua kubwa, na hiyo ya kunguni si Pro Max si vitu gani hizo ni hatua kubwa.
Mbaya. Get out of here.
Mimi naitwa Lei wa Harmonize, ya naangalia Mpalla Updates. Watu wa Mbeya jamani. Wewe utakuja kufa na umbea.
Bana Mbeya mwenzangu, location ya Harmonize inaonekana yuko Zanzibar. Yuko Zanzibar Kwenye marashi, sijui marashi ya karafuu, sijui marashi gani, lakini ya karafuu.
kwenye marashi.
Sasa Harmonize anaonekana yuko kwenye chumba fulani. Kwanza kile chumba kuna bonge la bedi.
Kama
hilo bedi limemwagiwa mwagiwa maua mekundu mekundu.
Alafu kuna mataa, kuna maua kama yanawaka waka.
Waka waka, mwanga hafifu.
Nimeona.
Yaani ukiangalia tu kile chumba unaona hiki chumba kiko tayari kwa ajili ya machinjio.
Machinjio.
Mtu anachinjwa.
Machinjioni.
Mtu analiwa. Mtu ananyanduliwa.
Ananyanduliwa.
Sasa kajiuliza mambo anakueje? Kitu ambacho kaja kunifanya mimi sasa nipate wasiwasi mkubwa ni baada pia kuona.
We Mbea, so kuona. Ulienda kukagua. Ulienda kukagua. So kuona.
Tulikagua.
Wewe ndio maana unapigwa mawe.
Kundali niacha, kanibonda na mawe. Sasa bwana pale baada ya kukagua
kwenye akaunti ya nani hiyo sasa?
Ya Kajala.
Mama yangu wewe.
Insta story kule ne Kajala. Kaweka video ambazo zinaonyesha yuko location moja na Harmonize Zanzibar. Chengine chumba kile kile ambacho Harmonize na yeye mwenyewe Kajala Amekiposti hicho hicho chumba.
alichoposti aposti hicho hicho chumba. Kwa maana hiyo ilikuwa ni baada ya mtafunano huo.
Pale ndo kwanza mechi inaanza, kitanda bado hakijachafuka.
Bado kimetandikwa vizuri.
Kimetandikwa vizuri, shuka zile hazijachafuka chafuka, maji maji hayajamwagika pale baada ya kutoka kuoga, shuka jeupe. Kama kwamba wale wangelitumia uchafu ungeonekana kidogo, jasho jasho zimenatanata kwenye shuka.
Ndio.
Ungekuwa na vurugu vurugu. Sasa mimi nikajiuliza, kwa utuzimo huu wa Kajala mbona anafanya mambo ya kitoto kama haya?
Na ana mtoto wake mkubwa yule anaitwa Paula.
Paula. Wanaimbiana nyimbo na Harmonize mule.
Tena ile nyimbo nilikuwa namsikia nani Kajala anaimba.
Wanaosema masali tamu kuliko mapenzi. Harmonize anaitikia nakataa. Yani kwa bwana
wanaimba mpaka ile sijui awena sijui haiwezekani.
Kwa hiyo bwana mtanango unaonekana ulikuwa wa hali ya juu.
Wa hali ya juu, show ya kibabe.
Show ya kibabe. Mimi nikajiuliza katika hali yangu hii ya kiutuzima, watu hawezi kulala chumba kimoja kama kaka na dada.
Mnalalaje vipi jinsia tofauti?
Wale wamefanya kitu.
Wale kuna jambo limefanyika pale.
Na ni jambo zito.
Kitanda kimepata shida.
Kimepata shida.
Kitasimulia.
Wamedhihirisha kwamba sisi sio kwamba tuna mahusiano. Huwa tuna kuchikwichi.
Tuna kuchikwichi.
Mambo yenyewe ndo kama haya.
Nakwambia kitanda kilikuwa kinaongea.
Mbona ameenda mbali sana Zanzibar? Dar es Salaam hapo kuna hoteli kali kabisa.
Upepo.
Upepo. Wakitoka hapo kuna shughuli nzito wanaenda kupigwa na upepo.
Alafu huku nyinyi mapapalazi wengi kama wewe tayari dakika mbili umekagua huku umekagua huku kwenye Ungeenda dirishani Mbeya wewe nakujua.
Ningeenda kuchungulia dirishani ningening'inia kwenye nondo. Sijali hoteli gani lakini ningeshikilia kwenye nondo.
Ndio maana wameruka zao Zanzibar.
Sasa bwana hizi video ambazo
Zanzibar unajua hakuna mambo ya ushushushu.
Hakuna. Lakini pia hoteli za Zanzibar kule unaonyesha cheti cha ndoa. Imekuweje kwa hawa watu? Lazima uoneshe cheti cha ndoa Zanzibar, kuna sheria hiyo. Lazima uone cheti cha ndoa ndo unaingia chumba cha kulala wageni au hoteli.
Inawezekana katumia cheti cha Sara, yeye na Sara.
Okay.
Sasa kama katumia cheti cha yeye na Sara.
Lakini sasa mi jambo linalonishangaza hizi video ambazo wanazivujisha mtandaoni wao wenyewe, hizi ni connection, baadaye wanaanza kuja kulalamika.
wao wenyewe, alafu
Kwa sababu inaanzaga hivi hivi. Unakumbuka Mbaluti naye alivujisha connection moja ambayo hadi mkuu wa mkoa wa zamani mstaafu akaiona akasema kwa dhambi hizi Ambaluti nikukute kituo cha polisi useme ameniambia mkuu wa mkoa nije hapa.
Nakumbuka Zile sio dhambi, ni madhambi.
Mazambi. Sasa wanatupa tabu na wanatufanya sisi tupate dhambi, kwa sababu tukisikia connection ya Kajala imevuja na Harmonize tutaanza kuhangaika kutafuta.
Alafu Baadaye mambo yakivuja wanaanza oh, samahani.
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 Kama ile ya Nandy na Billnass. Mchupi nje nje.
Nje nje kale kamkanda mmoja kale.
Wanatupa watu dhambi. Tuna familia.
Sasa mtu yani una familia unahangaika connection ya Kajala, nione Kajala
Yani connection yake.
na lile umbo
Wanatupa midadi wengine, kwanza wanatupa shida.
ni dhambi.
Tukiona video kama zile tunapata tabu, tunapata mhemko.
Ni dhambi. Kwa hiyo kama taasisi ya Wambea tunawaambia nini katika hizi dalili ambazo unaweza kuonesha kwa ajili ya kuonesha connection?
Wafanye mambo yao chini chini, hususan mtoto bora hata yule nani Ambaruti kidogo kamvuto ni hafifu. Lakini mbea mwenzangu kwa Kajala atatikiza taifa, hata wafanya watu wasisimke.
Kwa Kajala tutikisa taifa. Kwanza tu kwa utuzima wake na status yake kwenye jamii hakutakiwa kuonesha zile picha za kitanda.
Na mbea mwenzangu, ushawahi kuugua kichaa cha mapenzi?
Hapana, sijai mimi sijafikia hiyo hatua.
Usiombe. Sasa yule ikivuja ya Kajala ndio utaugua kichaa cha mapenzi.
Kwa nini?
Haha barabarani kama mwenda wazimu, unatafuta mwenye umbo kama la Kajala.
Mimi sikujua.
Utahaha, utapata kichaa cha mapenzi, kichaa cha mapenzi. Umeona ile video ya Kajala, utahaha barabarani.
Na mimi nitafute mtu mne nyama nyama kama kule.
Mwenye nyama nyama angalau ataendana naye. Mbea mwenzangu.
Sasa nitapata wapi mimi toto kama Kajala huku una umbea wangu mimi?
Barabarani.
Sasa wewe mdaku tu wewe, achana mimi.
Acha kazi, utafute kazi na pochi liwe linasema. Pochi likisema mbea mwenzangu, unawanasa dakika sifuri.
Hivi katika umbo tamtam ukimweka Posh Queen na Kajala, wewe mbea mwenzangu unachagua nani? Ama Sancho World, Sancho wako unachagua nani?
Ana Sancho naye hatari kasheshe ile.
Na hivyo vitu vinaitwa DJ Choka anasema hivi ndio vitu ambavyo anapenda.
Lakini sasa mimi wasiwasi wangu huko sehemu moja, mbea mwenzangu, wakina Sancho World wale mimi nahisi wametengeneza.
Mtenza Posh Queen
Kajala ndivyo alivyo. Posh Queen inawezekana yeye asili yake. Lakini yule Sancho World mimi na wasiwasi.
katengeneza.
Katengeneza, ila Kajala ndivyo alivyo, na kama wanasema angalia video zake za mwanzo, Kajala mazoezi. Sio madawa yale ya Kichina.
Okay.
Kajala mazoezi ndio ametengeneza lile umbo. Kwa hiyo ndivyo alivyo. Hata wewe mbea mwenzangu, mke wako, demu wako kama ni kimbaumbau, mpeleke jimu.
Ndivyo alivyo.
Wale wakufunzi wampike hivi, lakini sasa ndio unaweza kukuta trainer naye akakutafunia mke.
Sasa taasisi ya Wambea tunamuonya Kajala kwa hizi na Harmonize, hatutaki connection ivuje mtandaoni.
Na Harmonize mtandaoni.
Sisi ni watu wazima, tuna familia
Ndio, na watu wazima wapo wengi, watawapa vichaa vya nani vya mapenzi.
Tumechoka kuona mambo yenu mnaofanya faragha, mnatufezesha sisi.
Kuna
Tukija kuyaona tunahangaika connection connection. Oya, nitumie connection, toa 5,000.
alafu sisi wengine tuna familia, watoto. Kwa hiyo watoto wengine, watoto wetu ni watundu, wako mitandaoni. Ni shida.
Tunaingia nao kuna magrupu ya WhatsApp, mara yeye yupo na wewe upo, mjatambuana.
Alafu kwa nini?
Anaona baba anadai connection ya Kajala, anasema huyu baba vipi?
Biba vipi? Alafu kwa nini asitumie ustaarabu Harmonize? Mimi namshangaa wakati yuko na Sara mambo yalikuwa yako kimya, wanafanya mambo yao chumbani.
Kimya. Kimya kimya.
Lakini kwa
Kapagawa nini kwa Kajala hadi video wanaonyesha kitanda kwamba kinaenda kutumika.
yale maungo ya Kajala yamemvuruga yule Makonde.
Kapagawa.
Kapagawa, we Kajala sio mchezo.
Katika maisha yake yote hajaipata piskali kama Kajala.
Pale pale Harmonize ana kizunguzungu cha mapenzi.
Sasa na angepata piskali kama Kajala afu yuko katika umri mdogo mdogo kama yeye, angetembea uchi.
Angevurugwa akili. Yaani yule angetembea bila nguo. Na yule pale Harmonize usimlaumu. Yule ana kizunguzungu cha mapenzi.
Okay, penzi zito, huba.
Penzi limemvuruga maumbo, maungo.
Kajala huenda Kajala anambeba Harmonize, anampakata, anamweka kwenye mipaja.
Anampakata. Na maungo yale
Kichwa chake cha Harmonize kinatua kwenye kifua cha Kajala. Kajala akitikisa hivi Harmonize, hali mbaya.
Unaambiwa Harmonize hata akiwa studio anaweweseka, anashindwa kufanya vocal.
Jamani Kajala, Kajala, mweteni hapa Kajala ndio niingize vocal anione ninavyoimba.
Jamaa, mleteni. Unaambiwa Kajala akiwepo ndo kijana mashairi yanaongezeka.
Mashairi yanaongezeka. Taasisi ya Wambea tunamuonya Harmonize.
Tena tunamkanya.
Fanya kazi, muziki ndo kazi yako, tuburudishe kwenye muziki.
Haya mambo mengine atakupoteza.
Achana nayo. Okay, si tuishie.